Baadhi ya waheshimiwa wabunge wamekuwa wakitoa maneno ya kashfa ndani ya bunge ambayo ni kinyume cha sheria na kanuni za bunge, lakini wamekuwa hawapelekwi kamati ya maadili wala kufukuzwa bungeni. Hali hii inaweza kuleta hisia ya upendeleo kwamba wanaopelekwa, wanaochukuliwa hatua ni wale ambao hawana mamlaka ya uwaziri, uongozi wa bunge, hawana Godfather na wametoka familia maskini. Mfano, waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba aliwahi kuliambia bunge kuwa lifanye shughuli ya uganga wa kienyeji, mambo ya uchumi aachiwe yeye daktari wa uchumi. Lakini badala ya muhusika kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni, kwa kulidharau bunge, badala yake spika aliamua kuelekeza maneno hayo yaondolewe kwenye Hansard ya bunge. Mbunge anasema mbunge, waziri ni mbunge, amesimama ndani ya bunge, amekashifu bunge lifanye kazi ya uganga, huku akijua kwamba kazi ya wabunge sio uganga, kazi ya ubunge ni uwakilishi wa